Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika hotuba hii. Naomba nianze moja kwa moja kwa sababu ya muda katika kuzungumzia masuala mawili muhimu. Kwanza ni swala zima la uwezeshwaji au mazingira bora ya uwekezaji pamoja na kufanya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, haya maeneo ni muhimu sana na ndio hasa yanabeba uzito mzima wa jinsi ambavyo maendeleo ya biashara au viwanda nchini kwetu yatakwenda. Kwa bahati mbaya sana, wizara yenyewe inapata bajeti ndogo mno kiasi kwamba hata ile kazi ya kuandaa ule uwezeshwaji inakuwa sio rahisi kiasi hicho. Tumejionea jinsi ambavyo bajeti iliyopangwa na bajeti iliyotolewa ni ndogo sana katika matumizi ya kawaida na hata ya maendeleo. Lakini pamoja na hayo, kuna swala zima la kuweka mazingira bora ya uwekezaji katika viwanda vyetu. Mheshimiwa, mimi nataka kukumbusha serikali kuwa mwaka 2010 task force iliundwa ya wizara 8 kwa ajili ya kutengeneza roadmap ya kuweka utaratibu ambao utarahisisha uwekezaji na vile vile kufanya biashara. Task force ile ilikuja na mapendekezo mazuri sana, na chini ya wizara, chini ya ofisi ya waziri mkuu kulikuwa kuna uratibu sasa wa jinsi gani ya kutekeleza yale mapendekezo yaliyotokana na ile roadmap ya kwanza ambayo ilikuwa inalenga kuimprove competitiveness ya uendeshaji wa shughuli zetu nchini. Sasa sielewi ile ilifikia wapi, kwa sababu mwaka jana tena tulikuja na blueprint, na vyote vinatokana na taarifa zinazotoka nje kuonyesha kuwa sisi ranking yetu inazidi kudorora. Sasa hii blueprint haikuwa tofauti sana na ile roadmap ya kwanza, lakini pamoja na hayo yote bado hatuoni jinsi gani ambavyo tuna mwelekeo unaotutoa hapa tulipo, ambako bado hatujakuwa na mwelekeo mzuri wa jinsi ya kuanzisha viwanda na kuviimarisha. Tunaona kabisa na ni ukweli usiopingika kuwa biashara inadorora na nyingine zinafungwa. Wawekezaji hawana amani. Kwa kifupi naweza kusema hivyo. Wawekezaji walioko na wale ambao wanataka kuja bado hawajakuwa na amani. Nchi yetu inasemekana ni amani na utulivu, lakini kiuchumi na kibiashara hakuna huo utulivu wala amani. Nasema hivyo kwa sababu ya jinsi ambavyo shughuli zinaendeshwa. Kwanza, maamuzi yanachelewa sana kufanyika. Na hii tunazungumzia tangu vibali vinapoombwa mpaka proposals zinapoletwa na wawekezaji wanaotaka kuja kuwekeza mpaka inapofikia kuwa sasa wanaanza kufanya shughuli zao au wanaamua kuondoka. Huu muda ni mrefu mno kwa mtu ambaye anataka kuja kufanya biashara. Tunajua kabisa katika biashara muda ni mali. Hawezi mwekezaji kuja kukaa miezi mitatu hotelini hapa anangojea decisions. Na wakati tumesema tuna kituo cha TIC ambacho ni one stop center. Hii one stop center kwa nini ichukue miezi mitatu kuamua jambo la mwekezaji anapokuja nchini? Lakini pamoja na hayo kuna mambo madogo madogo mengi ambayo yanaleta tatizo. Yamezungumzwa humu ndani masuala ya permits, yamezungumzwa humu ndani masuala ya ajira, yamezungumzwa humu ndani masuala hata ya mikopo kwa ajili ya wawekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie masuala ambayo yamejitokeza katika ranking ya hivi karibuni ambayo ilipatwa kwa ajili ya serikali yetu. Tumefanya vibaya sana kwenye masuala ya cross border trade, ambayo sisi tuna advantage kubwa sana. Tuna fursa kubwa sana katika biashara ya mipakani, kwa sababu tuna mipaka mingi sana Tanzania. Na wazalishaji wadogo wadogo wengi, na hasa wakiwa wakina mama, ndio wenye nafasi kubwa sana ya kufanya hiyo, lakini tumefanya vibaya. Tuna fursa kubwa ya kufanya biashara sisi na nchi nyingi zinazotuzunguka pamoja na Afrika ya Kati. Tumekwama. Tuna matatizo vile vile ya masuala ya kodi, na hii inaletwa na biashara kuwa sio nzuri sana, kwa hata kodi kukusanya inakuwa vigumu. Tunajikuta tunazunguka katika vicious circle ya kutokuwa na mikakati mizuri kwa sababu tu ya jinsi ambavyo tunaendesha hizi shughuli zetu sisi wenyewe. Matatizo yote tulionayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni
Kengele ilishagonga Mheshimiwa Janet Mbene. Asante sana.